Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU Zuhura Kopa. Kupitia akaunti yake Instagram bwana, aliweza kuposti hapa picha zake kama tano hivi na video moja, manake ya sita. Alafu katika muonekano fulani hivi amependeza kwelikweli, amewaka mtoto mzuri. Wale ambao jamani wanasema ZUCHU ni mbaya, we nawaambia kila siku jamani, hamjui kuangalia watoto wazuri. Hamjui kuangalia watoto wazuri. ZUCHU ni mzuri mpaka mzuri tena. ZUCHU ni mzuri mpaka mzuri tena. So ameposti hizo picha alafu anakuja na kusema tu kwamba make sure you talk about me today, kwamba hakikisha unazungumza kuhusu mimi siku ya leo kwa sababu kesho itakuwaje? I don't know, lakini ndio hivyo anasema make sure you talk about me today. Yakaja akasema kwamba Simba bwana hawezi kumwacha huyu dogo kwa sababu kwanza ni mzuri, pili ana akili, hachanganyi mahusiano katika kazi, mpambanaji, hakati tamaa na hawezi kumwacha mtu katika maisha yake mpaka mseme na mtasema sana. So hapa anasema kwamba DIAMOND Platnumz hawezi kumwacha ZUCHU kwa sababu kwanza ZUCHU ni mwanamke mwenye akili, lakini pia hachanganyi mapenzi na kazi. Tatu, mpambanaji, lakini pia hakati tamaa na hawezi kumwacha mtu katika maisha yake. Unaona bwana, hawezi kumwacha mtu katika maisha yake. Unaona bwana, ni kung'ang'ania mpaka kung'ang'ania tena. Anasema yani mpaka mseme. Huyu akaja akasema tuishi humo. Huyu akaja akasema umesahau, mi nadhani hakuna demu aliwahi kuwa naye akauvaa unyamwezi kama huyo. Yani yupo tofauti sana ZUCHU na maex wote wa kwake DIAMOND Platnumz. So huyu hapa anasema kwamba hakuna mwanamke aliyewahi kuwa na DIAMOND Platnumz akuvaa unyamwezi kama ambavyo ZUCHU ana unyamwezi fulani hivi amazing. Anasema yani huyo mwanamke yuko tofauti sana. Yeye akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba siku zote unapo cheat, siku zote unapo cheat. Okay, so huyu hapa anasema kwamba pale yani mwanaume ambaye ni msaliti siku zote ataendelea kuwa msaliti. Mwanaume ambaye ni msaliti siku zote ataendelea kuwa msaliti. Anasema unless she's ready to be crying every day, kwamba bwana ZUCHU yuko na mwanaume msaliti siku zote, DIAMOND Platnumz ataendelea kuwa msaliti, labda kama ZUCHU kajiandaa kulia kila siku. Once a cheating boyfriend will always be a cheating boyfriend unless she's ready to be crying every day. Yakaja akasema kwamba is it right? Yakaja akasema kwamba umenena kaka, kwa sababu kwamba hawezi kumwacha cause analeta mkwanja kwa kampuni. Kwamba bwana DIAMOND Platnumz hawezi kumwacha ZUCHU kwa sababu ZUCHU analeta mkwanja kwa kampuni. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sio machozi tu na kuzaririka pia kuko hapo hapo, kwamba bwana ZUCHU sio kwamba tu ataumia na kulia kila siku na kutoka machozi kila siku, bali pia na kuzaririka. Yakaja akasema ni kweli kabisa uyasemayo, kwa sababu kwamba brother, hayo ni ya kweli. Yakaja akasema si usubiri sister uone, kaa kwa kutulia, kwa sababu kwamba kwa uzuri upi alionao, kwa mfano sura yake kama Harmorapa. Yakaja akasema ZUCHU ni msanii mzuri sana, lakini una ufara mwingi mno. Jamani. Anasema kwamba unaimba vizuri sana lakini ushaanza kulewa sifa. Unafika jukwaani unaridhika kabisa. Unaimba zifu, haujui kilichokupeleka jukwaani. Maswala ya eti nini? Siwasikii mnasemaje? Unafika kwenye majukwaa makubwa kama Rwanda unapiga ma playback, sauti hazisikiki, unaishia kurukaruka, people wanna hear you sing. Anasema una sauti ya kuimba, basi imba, plus manyimbo kama chapati uyapeleke Trace huko, kweli utaumbuka kwamba utaambulia nini?
Unaona bwana kwamba manyimbo kama chapati unaenda unapeleka Trace Award utambulia nini? Pia akaja akasema umesema ukweli kabisa, eti siwasikii mnasemaje? Wasanii wa Tanzania tujifunze kwenye performance za Nyashinski. Yakaja akasema mieisho sana isee huyo siku hizi, yani kalizika kisa anatoka na Diamond Platnumz kimapenzi. Watu wamemvaa Zuchu, wanasema Zuchu karizika kisa ni anatoka na Diamond kimapenzi, kwa sababu kwamba umeupiga mwingi sister yake, kwa sababu kwamba Mama Dangote hawezi kukupitisha wewe, anasema utatumiwa tu for the time. Yakaja akasema pia kwamba sawa shangazi wa Simba, kwani kuna kitu yako inatumika? So hapa anasema kwamba sawa shangazi wa Simba kwa sababu inavyoonekana ni kwamba unamjua sana Diamond Platnumz kuliko anavyojijua yeye, kwamba Mama Dangote hawezi kumpitisha Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz ila atatumika tu for a time. Huyo akaja akasema pia kwamba anasema kwamba mwenye chuki leo hawapati usingizi. Yakaja akasema I love you Zuchu, hope one day nikuone. Yakaja akasema kwamba you was very smart. Anasema kwamba on Saturday your performance in Trace Award. Anasema kwamba was on another level, everything was fine that day. Anasema kwamba kiukweli haukutu disappoint. Yakaja akasema really? Anasema kwamba kama huko ndo kuwa smart, anasema kiukweli inavyoonekana wewe kiukweli basi mimi sijui maana ya smartness. So huyu hapa anasema kwamba kama Zuchu kwenye Trace Award alikuwa smart, basi huyu hapa anasema mimi sijui smart. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu hapa anasema kwamba bi mzuri kweli kweli, mwenye kisura cha upole, so cute I say. Yakaja akasema kwamba Zuchu, you have a fan from Mexico. I love you so much. Yakaja akasema kama staki. Yakaja akasema walidhani wakivibeba show hutofanya, Allah kawaaibisha. So hapa anaongelea kuhusiana na issue nzima ya Zuchu kupoteza begi lake la nguo Rwanda.